Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special for You TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social. Hello, hello guys. Bwana, my name is Jack Special, the one and only, the owner of Special for You TV, JMBASHA.com, Instagram, Jack Special underscore one, Facebook, Jack Special, that is a normal account, and my page is Nay, Naijua Afrika Yangu. The meaning of Nay, N, Naijua, A, Afrika, Y, Yangu. Naijua Afrika Yangu. Sometimes people think Nay means Nay wa Mitego from Tanzania. No, this is Nay, Naijua Afrika Yangu. Twitter, JMBasha underscore, or yes, JMBasha underscore. Namba ya simu iko hapo chini, my contacts, email address and other things, all you can check on my description of this video. Thank you. Anyway, leo nataka nizungumzia kuhusiana na vijana. Nataka kuzungumzia sisi vijana tunafanikiwa vipi na tunafeli vipi, ni wapi tunakosea sana. Nataka kuzungumzia mambo mawili: giving in, giving up. Kuna vitu ambavyo vijana wengi tunashindwa kuelewa ama kwenda na ndoto zetu. Ndoto ni nini? Unajua watu wengi tunafikiria ndoto ya kuota, ulale wote sema, I have a dream. No, that is not a dream of success. Hiyo ni ndoto ya kulala, a dream of sleeping. You sleep, you dream about yesterday. Kile ulichokifanya jana ukaona kimefanyika hivi juzi juzi, vikijikusanya vingine ushasahau, unakuta vinatokea kwenye ndoto. Lakini na mengine pia Mungu anawasiliana na sisi kupitia ndoto kwa yale ambayo hatujawahi kuyafanya. And today is Jack Special. Why Jack Special? My name is Jackson Jacob, but my mom decided on behalf na akasema utaitwa Jack Special. Nilimpa majina mawili mamangu, nikamwambia Jack Jaco, yani Jack means Jackson, Jaco means Jacob. Nikamwambia naitwa Jack Jaco ama Jack Special. Akasema your name is Jack Special, you are special. Anyway, hata wewe mtazamaji wangu wa Special for You TV, you are special. Sasa leo nimeona tufanye kitu kimoja ambacho ni muhimu sana as youngs, na tunataka tufanikiwe. Ni kipi cha kufanya ili tuweze kufanikiwa? Hicho ndicho kitu cha msingi. Kuna courage, kuna dream, kuna limitations. Wanakuambia courage is not absence of fear, but courage is knowing the purpose of your existence and being ready to follow it at any cost. That is the meaning of courage. That's why some people wanatuambia kwamba dream big, work hard, work smart, stay focused on what you do. Lakini pia tunaambiwa kwamba we are limited not by our abilities but by our vision. Tukianzia na courage kwanza. Kila kitu katika maisha haya unatakiwa uwe na courage ya kukifanya ili uweze kukifanikisha kila kitu, lazima uwe na courage ya kuweza kufanikiwa. Nataka kujenga nyumba. That is a dream. My dream is to build a big house, a huge house ambao nitakuwa hata nikiangalia hivi nasema kwamba nimejenga. Siku zote katika maisha yako waza kufanya kitu kikubwa, hata mtu mwingine akikiona ashtuke. Kama hutafanikiwa kile kikubwa zaidi kutokana na maisha yako, basi utafanikiwa kufanya kile ambacho ni cha kiasi na kitafanikiwa. Ndivyo maisha yanavyotaka. Usiwaze kitu cha chini, usijishushe, don't lower your standard. Always go up. Make sure kila kitu unachotaka kukifanya kinafanikiwa kwa kiasi, kwa asilimia kadhaa.
Vijana wengi tunaishia njiani kwa sababu hatujui kuchagua. Yaani tumejiweka sehemu ambayo tunataka A but at the same time tunataka B, tunataka pia na C mpaka Z wengine. Sasa unakuta ndani ya hayo machaguzi yote hatujui chaguo letu ni lipi. Kijana lazima awe na kipaji. Pale unapotaka kuanzisha kitu lazima uwe na courage, uwe na yale maamuzi ambayo pia yataweza kukufanya wewe kusema kwamba hata mtu aje wa aina gani hawezi kuniteteresha katika hili jambo ambalo mimi nakwenda kulifanya. Yaani wewe uamue bila mawazo ya mtu kwanza, alafu ndiye aje mtu mwingine. Kwa mfano mimi utangazaji nilianza tangu utoto. Yaani nikiwa mtoto mdogo kabisa, mdogo mdogo kabisa, nikiwa na almost miaka 10 hivi, yes, ni mdogo, under 18, under 14, 10, 13, ndo nimeanza utangazaji. Lakini nikaja nikaingia kwenye music, nikaachana na mambo ya utangazaji. So sikuweza kufocus huko. Music mamangu akaupiga vita. Akasema hapana, no music. Nenda shule, soma tu, soma tu. Wazazi wengi tunakazania watoto wetu waweze kusoma. Wanasahau kwamba mtoto cha kwanza kabisa lazima muangalie kipaji chake. Sawa, utamuhimiza aende kusoma, lakini muangalie kwanza na kipaji chake pia. Kila anachokifanya, je, kinaweza kufanikiwa? I tried a lot. Nimetry kuchora, nikawa mchoraji. Najitahidi kuchora kidogo, ingawa si sana, siwezi kujiita mchoraji, lakini kiasi fulani naweza kuchora. Nikaingia kwenye music, nikaingia kwenye broadcasting. Hayo yote ni kutafuta njia ya mafanikio, maybe nikiwa mdogo, lakini nikiwa sijielewi, sijitambui. So kwanza kabisa jitambue wewe ni nani, unaweza kufanya nini, unataka kufanya nini. Je, hiki kitu nikikifanya kitaenda wapi? Ndipo hapo unaweza kufanikiwa, kwa sababu dreams don't work unless you do. Ile ndoto ya kulala ni dream ya kulala, sio ndoto ya mafanikio. Ingawa kuna watu wana maono pia, anaweza akaota na akajikuta anafanya kila kitu ambacho alikiota, lakini that is not a dream of success. Ndoto tunayoizungumzia hapa kila mtu anayo. Kila mtu anataka maisha mazuri, na ndio maana akamleta yule Mungu, akamleta na huyu. Kumbuka, katika maisha yote usiwahi msahau Mungu. Mungu haonekani kwa macho ya kawaida. Mungu ni imani, kwa sababu kama kuna mtu ambaye ameshawahi kwenda akamuona Mungu akasema huyu ndiye Mungu, akarudi akatuletea picha ya Mungu, basi huyo ndo tunaweza tukasema ndo Mungu tuliletewa picha yake. Lakini sasa hivi hata ukiletewa picha unaweza ukaletewa picha ya shetani. So imani yako ndio Mungu. Mungu yuko ndani ya kila mtu. Ndio maana wakati mwingine kuna mambo ambayo yanakushinda kabisa, ama umekata tamaa, lakini anatokea mtu fulani anakusaidia wewe kutimiza malengo yako, kufanikisha kile ambacho ulichokuwa unakitaka, na baadaye unajikuta yani hii kitu niliyoipata ni Mungu tu. Yani alikuja huyu jamaa sijui alitoka wapi. Mungu, Mungu, ndio Mungu kaja kwa njia hii hapo. Mungu kaja kukufanikisha. Usiwaze Mungu aje kama Mungu atue hapa, wewe chukua hii, fanya hivi, fanya hivi. Hapana. Mungu anatumia njia ya mtu mwingine, anapitia mtu mwingine kukufikia wewe, ama anakutumia wewe kumfikia mwingine. So wakati mwingine hatutakiwi kuwa wabinafsi, tunatakiwa kujitoa, kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata kile kidogo ambacho na sisi tumebarikiwa. Leo hii nimeamua kuongea somo hili, ni kama somo kuweza kuongea mbele yako, kuweza kukufahamisha kwamba unaweza kufanikiwa kama hautakata tamaa na kama hautajiingiza kwenye mambo ambayo sio ya msingi, ambayo hayaendani na ndoto zako. Siku zote jiite wewe. Make sure kwamba mimi, huu ni wito ambao nimejiita mimi, najitolea kwa ajili ya maisha yangu. Wacha nikufungue kitu kimoja. Unapokuwa mdogo sana, miaka labda 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 15, umefanikiwa. Hayo ni matunda utakuja kuyala wewe mwenyewe ukiwa umefanikiwa na una pesa at that time. Lakini wengi wetu tunakuja kufanikiwa tukishakuwa wakubwa kabisa, ama tumeshafikia miaka kama 20 hivi ndo tunaanza kustruggle tufanikiwe. 20, 20 na ngapi tufanikiwe. Nikwambie, yote ambayo tunayatengeneza at that time we create or we build for others. Iko hivi. Kwa nini nasema hivyo? Wengi tunasemaga nataka nifanikiwe, nimeshakuwa mkubwa sana, nifanikiwe, niweze kula maisha yangu nitulie. Huwezi kutulia. Cha kwanza, kwa nini nasema tunatengeneza kwa ajili ya wengine, yani wale wadogo kabisa ambao wanakuja? Moja, unaanza kustruggle, una hustle kushoto kulia, ufanikiwe. Mwisho wa siku unafanikiwa, unaendesha magari makubwa nini. That is not your aim. Your aim is kupata hayo magari, then usikuwe hata na mawazo ma stress. Sasa unapata hayo magari, unapata pesa, unapeleka bank, unapata kila kitu, lakini unaanza tena kuwa na stress. Hutaki vile vitu viweze kupotea, unataka ku raise. Kwa hapo ndipo panapokuwa na stress kubwa kuliko hata uko nyuma, kwa sababu umeshavipata, hautaki vipotee, unataka umaintain ile time ambayo umekuwa na zile vitu, ama time ambayo umejituma ukapata, utaki urudi tena kwenye yale maisha. Sasa unakuta una struggle tena, ufanye nini kuweza kusave vile vitu ili visiweze kupotea. Kuna watu basi watawekeza huku na huku, wataamini, watainvest. Yote hiyo ni kutaka kuto kuwa na stress, lakini huwezi kukosa stress. Pale utakapowekeza sehemu fulani utaweka wafanyakazi, pale utawekeza sehemu fulani utawekeza wafanyakazi, na mwisho wa siku wale wataweza kukupa tena stress. Kwa hiyo tunatengeneza vitu vizuri kwa ajili ya wengine, but don't give up. Sometimes giving, sometimes don't, kwa sababu mwisho wa siku tunapoteza watu wengi sana, ama vijana wengi tunapotea sana, tunaingia kwenye drugs, tunaingia kwenye mambo ambayo yasiyoeleweka. Kwa kifupi, yote hiyo ni kutaka kufanikiwa, lakini tunajikuta hatufanikiwi. Kuna baadhi ya watoto wanatumika kusafirisha madawa kushoto kulia, ni watu wakubwa ambao wanawatumia. Vijana anakubali kusafirisha akiamini kwamba anaweza akafanikiwa dakika 2 na mambo ya shule akasahau. Shule ni ya msingi sana, ni ya muhimu sana sana katika maisha ya mtu yoyote, lakini hatuendi shule kujifunza pesa, tunakwenda shule kutoa ujinga ili tuweze kufikia sehemu fulani ambayo hata tukiwa na kitu tusiweze kukiharibu. Yeah, shule hatufunzwi kuwa na pesa, tunafunzwa kutoa ujinga tu. Kwa mimi imani yangu inavyoniaminisha moyoni mwangu, shule sifunzwi kuta. Kama ingekuwa ni hivyo, unatoka kindergarten naenda, ukiwa kindergarten unasema mimi nataka kuwa doctor, mimi nataka kuwa pilot, mimi nataka kuwa sijui nani. Unafika primary unakwenda, unakwenda, unafika unaingia high school unaenda bado una ndoto, nataka kuwa hivi. Lakini unapofika form 3 form ngapi hapo mambo yanabadilika, yana change, yanakuwa si yale ambayo ulikuwa unayafikiria. Unaenda, unapofika university mambo yana change kabisa, kwa sababu mwalimu huko alikuambia kwamba soma kwa bidii uje kupata kazi, utaajiriwa, tufanye hivi. Ukifika high school anakuambia soma kwa bidii uende chuo, uwe dokta, uweze kuajiriwa, ufanye nini. Ukifika huko unaambiwa, ukifika chuo unaambiwa soma kwa juhudi uje kujiajiri.
Maisha ni magumu sana, kazi hakuna. So mambo ni mengi sana ya kujadili kama kijana, kama mtu ambaye unahitaji kufanikiwa, unataka kufika mbali, kwambia usikate tamaa. Chagua jambo hilo moja tu la kuweza kukutoa wewe kimaisha kutoka hapa kwenda kule. Usichukue mawili matatu, hutayaweza. Huna mtaji wowote, bado wewe unataka kufanikiwa kwa mambo yote matatu. Lazima moja litakuponyoka tu, mshika mawili, moja umponyoka. Don't give up. Remember, courage is not absence of fear, but courage is knowing the purpose of your existence and being ready to follow it at any cost. That is a courage. At any cost. Haijalishi hilo jambo litakuwa na ugumu kiasi gani. Ukiwa na courage ya kuface, ukiwa na courage ya kutaka kufanikiwa, kujituma, utafanikisha jambo lako. Dream big, work hard, work smart, stay focused. Hayo ndio maisha yanahitaji, kwa sababu tunaambiwa always we are limited not by our abilities but by our vision. Vision yetu inaona kwingine, ability yetu haiko sawa na vision yetu. Nini tufanye tuweze kufanikiwa? Balance. Jifunze kubalance. Jina langu Jack Special. Asante kwa kunitazama. Hadi wakati mwingine. Kuna topic unahitaji tuzungumzie, comment hapo chini. Kama itakuwa imekugusa, usisahau kushare na wenzako. Tufanikiwe. Mafanikio yanahitaji kila mtu. Yaani anamuita huyu, anamuita huyu, anamuita huyu, lakini ni nani ana uhitaji wa kuyafuata mafanikio? Mafanikio hayakufuati, wewe ndio unatakiwa uyafuate. Unayafuataje? Unayapataje? Ndio hapo tumesema dream big, work hard, work smart, stay focused. Asante. Instagram jackspecial_1 everywhere.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook najulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4u TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter natumia JMBasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye najulikana kama Jack Special. Nakushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.